Awe hapa, lakini kule tuna shughuli pevu ya budget na kamati yetu ya budget kwa wametuwakilisha kule. Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, katibu mkuu kiongozi, ndugu Tausi Kida, katibu mkuu ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, na makatibu wakuu wote ambao umefuatana nao, wenye viti wa bodi wa mashirika mbalimbali, ndugu yangu Nehemia Mchechu, msajili wa hazina na msajili wa hazina wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakurugenzi watendaji na wakuu wa mashirika ya umma, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo mazuri sana ya msajili wa hazina pamoja na waliozungumza walionitangulia, naomba niseme mambo machache kabisa katika kukuwekea njia ya kufika hapa na kuweza kuwasalimia ndugu hawa na kutupa maelekezo na hatimaye kupokea gawio. La kwanza ni kukushukuru, kuungana na msajili wa kukushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuhudhuria, lakini la pili ni kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu mimi nafahamu katika tukio moja ambalo angalau kisaikolojia linakupunguzia msongo wa mawazo ni hili. Ni maeneo machache mno Mheshimiwa Rais unapokaa eti unapewa badala ya kuombwa. Mara zote unaombwa fedha, lakini leo Mheshimiwa Rais unagawiwa fedha. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini chukua nafasi kumpongeza sana msajili wa hazina chini ya usimamizi wa katibu mkuu kwa mambo mawili. La kwanza, kwa maandalizi mazuri sana ya shughuli hii. Na Mheshimiwa Rais, mimi niseme uliponiteua kuwa waziri wa nchi kwenye ofisi hii, mimi na bahati katika mawaziri kuwa na watendaji wa taasisi ambao ni makonki kweli kweli. Wote ni watu imara sana. Kazi yangu tu ni kuja asubuhi na kupita pita na kuangalia. Kwa kweli hupati kazi yote kufanya kwa sababu wanakuwa wameshafanya kila kitu. Kwa msajili wa hazina nakushukuru sana kwa sababu kwenye hizi kazi za waziri unang'aa kutokana na watu walio chini yako. Wakichemsha na wewe umechemsha. Wakifanya vizuri unabeba sifa zote, wenyewe wanabaki wamekaa pale. Kwa hivyo msajili wa hazina nakushukuru sana. Lakini la pili, nataka kumpongeza msajili wa hazina kwa uwezo wake mkubwa wa kufanikiwa kutafsiri maono yako. Sababu Mheshimiwa Rais unatoa maelekezo mengi, lakini uwezo wa wasaidizi wako wa kutafsiri maelekezo hayo unatofautiana. Nataka nikuhakikishie katika moja ya watu waliowateua wanaoweza kutafsiri maono yako vizuri ni msajili wa hazina huyu Bwana Nehemia Mchechu. Kwa hiyo nakupongeza sana. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, hili ambalo unalifanya ndiyo ambayo kinaendelea duniani. Hata leo nilikuwa nasoma ripoti moja, Bringing the State Back. Hii ni publication ya juzi tu. Dunia kwa sasa inazungumzia na kugundua kwamba hapa katikati tumezungumzia sana private sector, lakini actually kufuatia COVID imekuja kugundulika kwamba nafasi ya dola katika uchumi ni muhimu sana. Kwa hiyo nafasi ya dola ni muhimu sana, na namna ya kutafsiri nafasi ya dola katika uchumi ni kupitia mashirika ya umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, upo katika njia sahihi sana. Na kwenye taarifa inaonyesha kwamba kwa sasa 20% ya makampuni makubwa duniani yanamilikiwa na dola. Lakini pia ukiacha China ambayo mchango wake wa state owned enterprise ni kitu kingine kabisa, tunaona kabisa kwamba kwenye GDP mashirika ya umma yanachangia kati ya 1.5% mpaka 15%. Ukienda kwa China inakwenda mpaka zaidi ya 25%. Na Mheshimiwa Rais, tulikuwa wote Indonesia, tulishuhudia pale kazi kubwa inayofanyika mashirika ya umma. Indonesia GDP yao takriban 15% inachangiwa na state owned enterprises. Na mchango wao wakati sisi tukistruggle hapa 3%, wao wameshafika 25% ikiwemo kodi. Kwa hivyo hile ambayo tunalifanya ndicho kinachoendelea duniani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mageuzi ambayo umetuagiza kuyasimamia kupitia ofisi hii ya msajili wa hazina ni hawa ambao wamesema. Moja, nataka kuona kabisa kwamba mchango wa hizi taasisi zetu katika uchumi wa nchi kwa maana ya fedha unaongezeka, na msajili wa hazina ameeleza vizuri. Lakini na pili kubwa ni kuona kabisa tunapunguza mzigo kwa serikali unaotokana na serikali kuhudumia hizi taasisi. Na hapa Mheshimiwa Rais ni pagumu pia, kwa sababu ulituelekeza tufanye tathmini ya mashirika ya umma ili yale ambayo utility value yake imepitwa na wakati tukushauri uyafute na mengine tuyaunganishe. Tulifanya kazi hiyo kwa awamu ya kwanza, kwa maelekezo yake tumeunganisha, tunaenda kuunganisha mashirika 16 na manne yanaelekea kufutwa. Lakini Mheshimiwa Rais, hili ndio eneo ambalo lilikuwa gumu sana, na mimi nimelifanya ndio kwanza ulikuwa umeniteua, nikawa nanyoshewa vidole sana. Kwa hivyo kwamba sasa wewe umekuja kuwa mashirika ya umma, lakini tunafanya hivi Mheshimiwa Rais tukiongozwa na ukweli kwamba yapo mashirika ya umma ambayo yalianzishwa miaka ya 70, 80, yalikuwa muhimu sana kipindi hicho, lakini kwa sasa umuhimu wake ama haupo ama umepungua. Mashirika ya namna hiyo tutamshauri Mheshimiwa Rais ayafute. Lakini yapo mashirika ambayo majukumu yake yanaingiliana sana, unakuta majukumu yanafanywa na taasisi karibu tatu. Katika mashirika ya namna hiyo tutamshauri Mheshimiwa Rais ayaunganishe, na tumefanya hivyo tayari. Mashirika 16 yapo katika mchakato wa kisheria ya kuunganishwa. Sasa haya, na tumewaambia ukweli ndugu zetu, itakapotokea mnaunganishwa haitawezekana kuwa na wenyeviti wa bodi wawili. Mkiunganishwa wawili, maana yake kutakuwa na mwenyekiti wa bodi mmoja, ama wote mtaondoka ama mmoja atabaki, kwa mlija ambavyo mamlaka ya uteuzi itapendeza. Sasa huo ni ukweli ambao hauna shaka. Lakini pia kama kulikuwa na masio wawili, ama masio wote wataondoka ama atabaki mmoja, kadri ambavyo mamlaka ya uteuzi itapendezwa nayo. Lakini kitu ambacho Mheshimiwa Rais tumefanya ni kuhakikishia watumishi wa mashirika haya kwamba ajira zao zipo salama, na zoezi hili limemsaidia sana Katibu Mkuu utumishi, kwa sababu tuna changamoto ya utumishi wa umma. Zoezi hili limeweza kuokoa watumishi wengine wanapelekwa sehemu ambazo zina gap, kwa hivyo inatupunguzia weji bili kwa sababu tayari wapo. Kwa hiyo kwa maana ya watumishi wa umma, Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako, hili ni eneo ambalo halina shaka. Kwa hiyo katika mageuzo tunaendelea nayo, hili ni eneo ambalo kidogo limekuwa na changamoto, lakini tunashukuru sana kwa kutupa nguvu kwamba tuendelee kulisimamia, unpopular as it is. Eneo la tatu ambalo linatusaidia ni kwamba kwa michakato hii itasaidia sana kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, kwa sababu Mheshimiwa Rais, mashirika haya ndiyo yanayofanya kazi na sekta binafsi. Tukiwa na mashirika ya umma ambayo hayajakaa vizuri, mashirika ya umma ambayo hayaangalii biashara vizuri, maana yake ni kwamba mazingira ya biashara yatakuwa ni magumu. Lakini tukiboresha huku na mazingira ya biashara pia yataboreka. Na mwisho ni swala la huduma. Mashirika haya, serikali inatoa huduma kwa wananchi, lakini kupitia mashirika na taasisi za umma. Kwa hiyo yakiboreka, maana yake kazi ya serikali kwa wananchi inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo maeneo tunaenda nayo kiutendaji kupitia msajili wa hazina, lakini unipa jukumu la kuisuka sheria upya na tumeshaifanyia kazi. Mswada ule umeshakamilika, tumeshaelewana na kamati ya Bunge na tunaamini tunakwenda kuwa na sheria nzuri zaidi. Pamoja na mambo mengine mengi, lakini moja katika sheria hilo tunajaribu kuweka hizi taasisi za umma. Sasa hivi tunaziita mashirika ya umma, lakini kimsingi mengi yao ni mashirika ya serikali. Ili tuyapeleke kuwa mashirika ya umma, moja ya mapendekezo ambayo katika sheria ni kwamba yakajiorodheshe kwenye soko la hisa ili Watanzania waweze kununua hisa kule, wamiliki mashirika haya. Hilo litatusaidia sana, ili Watanzania moja kwa moja wawe na mkono katika kuyaendesha mashirika hayo kupitia ushiriki wao kwa ununuzi wa hisa. Kama NMB wamefanya hivyo na mashirika mengine mengi yamekwenda kwenye soko la hisa, hatuoni kwa sababu gani mashirika ya umma haya ya kwetu makubwa wasiende kujiorodhesha kule ili Watanzania waweze kununua share, waweze kuyamiliki. Na hivyo hili ni moja ya eneo ambalo tunalisukuma. Lakini la mwisho ni kwenye public investment. Kama ulivyosema hapa Mheshimiwa Rais, tayari umeshawekeza sana kwenye mashirika haya, lakini yote umewekeza kwa kutumia mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo mapendekezo yaliyopo kule ni pamoja na kuanzisha mfuko wa uwekezaji, ili pale ambapo tunaona kwamba kuna sehemu muhimu ya kuwekeza kwa serikali, basi tuweze kutumia mfuko huo ili mashirika haya yaweze kuwekeza na yaweze kukuza zaidi uchumi wao na uchumi wa nchi. Na mwisho ni washukuru, pamoja na changamoto zote ambazo tumeeleza, tuwashukuru sana mashirika haya Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa wanayofanya katika kuendesha uchumi wetu, lakini pia katika huduma ambazo wanazitoa kupitia huduma za jamii. Sisi kazi yetu ya serikali inakuwa ni rahisi kupitia wao. Na hata katika ajira, Mheshimiwa Rais, tuna watumishi wa umma takriban 586,154, lakini katika hao 58,421 kama 10% wameajiriwa na hawa ndugu zetu. Kwa hivyo ni sosi kubwa sana ya ajira. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema hayo, kwa ridhaa yako uniruhusu nimwombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu aje atusalimie, halafu yeye sasa ndio akukaribishe kwa ajili ya kutoa hotuba, lakini pia kuweza kupokea gawio na hatimaye kutoa tuzo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Mipango na Uwekezaji, pamoja na Mheshimiwa Waziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakuu, makatibu wakuu, wakuu wa taasisi. Mheshimiwa Rais, mengi yamesemwa na mimi nimepewa kazi moja moja kusalimia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ulishaturahisishia sana kazi, kwa hiyo salamu ulishatupa na nimeitoa. La pili, Mheshimiwa Rais, ni kukukaribisha ili uje ufanye kazi mbili. Kazi ya kwanza kupokea, leo tumeambiwa ni siku ya kupokea mavuno, basi kupokea kile ambacho kimekusanywa kwa kipindi hiki. Lakini la pili kutuhutubia. Na mimi naamini umati huu wote unasubiri kwa hamu kubwa hotuba yako, na mimi hapa wananiangalia ni kama nawachelewesha. Kiu yao ni kukusikiliza wewe, lakini Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba tunakushukuru sana sana, kwanza kwa maono yako na maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, una msemo mmoja huwa unapenda kuusema na mimi wanapenda sana kuushika: nia njema haishindwi. Nia njema haishindwi, katendeni kwa nia njema. Hilo ni darasa kubwa sana kwetu katika maisha ya kawaida. Mheshimiwa Rais, yote unayoyatenda kwenye nchi yetu unayatenda kwa nia njema. Umeweka mbele wa Tanzania na hao ndio unafanya kila unaloweza ili kubadilisha hali zao na maisha yao. Na kwa sababu nia njema haishindwi, mafanikio yanatokea. Ndio maana pamoja na mabadiliko makubwa ambayo unayaleta, na kwa asili ya mwanadamu, Mheshimiwa Rais, mabadiliko yoyote hutanguliza hofu. Unaweza ukapata narrative nyingi na uchambuzi mwingi wa kuonyesha ugumu wa jambo unalotaka kulifanya, lakini ukweli ni koti la hofu ambalo huwa linajengwa kwenye mabadiliko yoyote. Lakini nia njema huyashinda yote hayo na mafanikio hupatikana. Leo Mheshimiwa Rais, tumekaa hapa tumefurahi taarifa tuliyopewa na msajili wa hazina na Mheshimiwa Waziri, mafanikio makubwa ya kwenda kuchukua bilioni 850 kutoka kwenye kuombwa badala yake kupokea, na mafanikio tuliyoyapata kutoka kwenye bilioni 740 mwaka jana. Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu ya nia njema yako kwa nchi yetu na kwamba umeishinda hofu, umeangalia mafanikio, tunakupongeza na kukushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanasiasa, naweza nikajikuta yale niliyoahidi yamenishinda. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba sasa nikukaribishe ili tufanye hizo kazi mbili. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, kama ulivyoelekeza, naomba tukae. Tutaomba akusindikize Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo. Naomba akusindikize samani, atakusindikiza pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Naomba akusindikize Katibu Mkuu Kiongozi kama ilivyoelekezwa na pia Msajili wa Hazina. Karibuni sana. Basi utaratibu wetu kwa wale taasisi na kampuni 10 ambao watatoa gawio, watakuja wawakilishi wawili ambaye ni mwenyekiti wa bodi au mwakilishi wa bodi, na ataambatana na mtendaji mkuu au mwakilishi wa management kama mtendaji mkuu hayupo. Na mtakuja, naelekezwa pia katibu mkuu kutoka Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na PST anayepokea pesa. Karibu Dr. Natu El-Maamry, karibu Mwamba. Asante. Kwa hiyo watakuja wawili tu kutoka kwenye kila taasisi, na maadam dummy check zimeshawasilishwa, mtaipokea kwa hapa katikati. Tutapanda hapa, tutamkabidhi Mheshimiwa Rais, na baada ya kumkabidhi tutaomba anayewakilisha bodi au mwenyekiti wa bodi atakuja upande wa kulia, na mtendaji mkuu au anayewakilisha management atakwenda mkono wa kushoto. Itapigwa picha ya haraka, alafu dummy check itachukuliwa, na yule upande wa kushoto atashukia upande wa kushoto, upande wa kulia atashukia upande wa kulia. Nadhani tuko tayari. Basi Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunaomba uanze kupokea hundi hizi, na tutaanza na kundi la mashirika na kampuni za kibiashara, na kama ilivyotangazwa awali tutaanza na NMB Bank PLC. Makofi kwao. Brass band. Asante. Mheshimiwa Rais anamwelekeza PST apokee cheki zake. Asante sana. Asante NMB, hongereni sana, makofi tena kwa NMB. Mheshimiwa Rais, tunaomba upokee sasa kampuni ya pili ambayo ni Twiga Minerals Corporation ambao wanaleta cheki ya bilioni 53.4. Twiga, karibuni. Bilioni 53.4. Okay. Asante Twiga, makofi tena kwa Twiga Minerals. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa tunaomba tuwakaribishe Airtel Tanzania ambao wanaleta hundi ya bilioni 40.8. Okay. Asante sana, makofi tena kwa Airtel Tanzania. Mheshimiwa Rais, kampuni ya nne kuja kwako Kuleta hundi ni kampuni ya Puma Energy. Tunaomba kwa ridhaa yako Puma Energy, karibuni. Makofi kwa Puma Energy ambao wao wanaleta hundi ya bilioni 12.2. Asante. Mwenyekiti wa Puma wakati amefika akajikuta yuko karibu hapa, akasema leo nimewezaje kukaa karibu? Tukamwambia ni maokoto, ongeza zaidi utakuja mbele zaidi. Kwa hiyo ametuahidi next year hawezi kushuka chini ya 20 mwenyekiti. Naamini niko sahihi. Asante. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kampuni ya tano kwenye kundi hili ni TPC Moshi. Wao wanaleta hundi ya bilioni 10.2. Asante. Asante TPC, makofi tena kwa TPC. Mheshimiwa Rais, sasa kwa ridhaa yako, baada ya kumaliza kampuni tano kwenye upande wa biashara, naomba tuhamie kwenye kundi la taasisi ambazo zinachangia asilimia 15 ya mapato ghafi na michango mingineyo serikalini. Tutaanza kama tulivyotangaza. Kampuni ya kwanza ni Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA, ambayo wanawasilisha hundi ya bilioni 153.9. Makofi kwao TPA. Asante, makofi tena kwa TPA. Mheshimiwa Rais, taasisi ya pili kwenye kuchangia asilimia 15 kwenye mfuko mkuu wa serikali kwa mwaka huu wanaleta bilioni 34.7, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Asante, makofi tena kwa TCRA. Naomba sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima uwapokee TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Wao wamechangia kwenye mfuko mkuu kwa mwaka huu wa fedha bilioni 21.3. Daktari mwanajeshi Profesa Raia. Makofi tena kwa TFS.
Asante. Mheshimiwa Rais, taasisi ya nne ni TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania, ambao wao wamechangia bilioni 19.1. Mheshimiwa Rais, taasisi ya mwisho ambayo ni ya tano kwenye kundi hili ni wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA, ambao wao wanaleta hundi ya bilioni 18.9. Kwa heshima na taadhima tunaomba uwapokee.
Usisahau ya mwisho ndio hiyo.
Mheshimiwa Rais, hadi hapo tumemaliza makundi yote mawili ya taasisi 10 ambazo zilifikisha kiwango na kima cha chini cha bilioni 10 na kuweza kupata wasaa wa kuwawakilisha wengine kuja kutoa hundi. Tunawashukuru sana BRELA, asanteni. Mheshimiwa, asante sana. Tumefika mwisho wa zoezi la kutoa hundi. Naomba viongozi wengine wakati wanarejea kwenye viti vyao, basi ofisi ya mawasiliano watatangaza utaratibu unaofuata kwa hotuba yako. Asante Mheshimiwa Rais.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.